Bwana, wahenga wanakwambia, wana msemo wao kwamba zega lilali na kama likilala basi litaganda. Kama unakumbuka bwana, Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambao wametoa EP hivi karibuni na akaamua kwenda kufanya tour nchi za nje. Yaani hapo ukisema kwamba nchi za nje maana yake alienda Ivory Coast, akaenda Ethiopia na nchi nyingine. Na EP hiyo bwana imefanya vizuri katika digital platform zote za nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Sasa mimi nakusogezea hii hapa ambayo ni exclusive kabisa ambayo maybe hujapata popote zaidi ya kwangu Bongo Trend. Bwana, kuna issue ambayo imetokea hivi katikati, kama unakumbuka Diamond Platnumz na Harmonize hawako sawa, na katika tour za Diamond Platnumz, moja ya swali ambayo analikopa sana ni kuhusiana na Diamond Platnumz yeye mwenyewe na Harmonize. Lakini sasa this time around katikati ya show ikapigwa ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hii ilikuwa ni Kwangwaru, umeona, na Ivory Coast ni nyimbo ambayo walikuwa wanaipenda sana. Ukiachana Ivory Coast bwana, pia amefanya Ethiopia. Ethiopia pia anaipenda sana nyimbo ya Kwangwaru. Bwana akaiperform ile ngoma. Baada ya kuperform baadaye akaja akaongea kwamba this is my little brother. I love him and I support him. Umeona? Akaongea hivyo kwamba huyu ni mdogo wangu, nampenda pia namsupport. Umeona? Hapa anamaanisha nani? Hapa anamaanisha Harmonize ambaye alifanya naye ngoma ya Kwangwaru. Kama unavyojua ngoma ya Kwangwaru ilifanya vizuri kabisa, vizuri sana. Na sasa hivi katika mitandao ya kijamii imefikisha viewers milioni 80. Umeona? Viewers milioni 80 sio kazi ndogo mzee wangu, milioni 80 viewers. Umeona? Sasa Harmonize imekuja kuwa blessing kwake baada ya Diamond Platnumz kumtaja akiwa stejini kwamba huyu ni mdogo wangu na pia namsupport sana. Kama unavyojua pia Harmonize hana mawasiliano karibu kabisa na Diamond Platnumz, pia Diamond Platnumz hana mawasiliano karibu kabisa na Harmonize, lakini kwamba na chini chini ninavyosema kwamba wawili hao bwana wakikaa wanapigana simu na kuambiana, oya umeua mwanangu, oya nimeipenda mwanangu, oya tufanye kazi mwanangu. Umeona? Japokuwa huku usoni bwana watutengenezea picha fulani hivi kwamba hawapo sawa, lakini wakikaa katika vijiwe vyao huko, wakikaa kupigana simu wanaongea fresh kwamba wewe mwanangu we, mimi nakusupport mdogo wangu, wewe mwanangu we, mimi nakukubali mdogo wangu. Umeona? Sasa hii ni exclusive nikusogezea Diamond Platnumz kamtaja rasmi Harmonize kwenye show yake Ethiopia. Bwana bwana bwana, hadi raha au sio? Hebu niambie wewe, raha sio raha? Imekuwa raha kabisa, maana wawili hao bwana walikuwa wapatani. Wawili hao bwana zilikuwa hawaivi, wahenga wanakuambia hawaivi chungu kimoja, lakini sasa hivi bwana imekuwa raha kabisa baada ya kuona wawili hao bwana Diamond Platnumz kamtaja kwenye show yake Ethiopia. Pia Harmonize alikuja kumtaja kwenye tuzo za TMA Tanzania Music Award na kumkabidhi tuzo moja akasema hii goes to my brother Diamond Platnumz. Umeona kitu kama hicho, tunapenda kuona blessing na raha kama hizi. Cha kushauri tu kwamba mimi furaha yangu ni kuona wewe unapata zile za moto ambazo zinaendelea ndani na nje ya Tanzania. Pia nikwambie kitu kimoja kwamba raha yangu mimi nione wewe kwamba unashtua washikaji, unashtua wana, kwamba familia izidi kuongezeka. Tufanye kitu kimoja kwamba kila mmoja aminye alama kengele na kila mmoja kwamba asahau kusubscribe ili kila mmoja bwana apate kile kinachohitajika na roho yako ya burudani iweze kufurahi. Kwa maana mimi raha yangu ni kuona wewe bwana unapata za moto moto kabisa ndani na nje ya Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine, mimi nitakufa na nitakaa na wewe kwa design moja ama nyingine. Raha yangu ni kuona nafurahia na naona kwamba niko na wewe, pia nafurahia kwamba furaha yangu ni kusupport vizuri. Bwana we, sikiliza bwana, usisahau kuminya alama kengele, pia usisahau kuminya neno subscribe ili kila mmoja bwana azidi kupata kile kinachoendelea ndani na nje ya Tanzania. Sikiliza bwana, wewe baki na sisi afu mengine tuachie wenyewe hivi ninavyokwenda, au sio? Kumbuka usisahau kuwasha data yako, usisahau kuminya neno subscribe, pia usisahau kuminya alama kengele ili upate kile kinachostahili ndani na nje ya Tanzania. Oya, hii Diamond Platnumz ndani ya Ethiopia amemzungumzia Harmonize. Sikiliza, stay tuned na kuletea exclusive nyingine ndani ya Bongo Trend.